Eh? Mbona malaya wako wengi sana? Nyie wenyewe ni malaya wakubwa, malaya wakubwa nyie, wapumbavu, wauni, washenzi nyie.
Godbless Lema huyu ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ni kiongozi wa kanda ya kaskazini wa chama hicho, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge kwa kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo amezungumza mambo mazito mazito ajabu. Leo ameamua kujitoa mhanga, amevujisha siri za ajabu, amefanya uchambuzi mzito ambao ukimsikiliza ukiwa na moyo mdogo kijasho kitakutoka, lakini kwa wengine ambao wana mioyo midogo zaidi wanaweza wakatokwa na machozi. Nataka nikuache umsikilize Godbless Lema akitema cheche hizi, akivujisha siri hizi, akiongea mambo haya mazito, akifanya uchambuzi huu wa kina mpaka mwisho, na kusihi sana usiondoke hapa, msikilize mpaka mwisho, kwani dakika zinavyozidi kwenda mbele ndivyo utamu unavyozidi kuongezeka, ndivyo madini yanavyozidi kuongezeka. E Bwana, nivuta nikuvute.
Waza hivi eh? Sitaki kuwaza hivi. Na wakati Magufuli amefariki, Samia ameingia madarakani, nilipata matumaini sana, kwa sababu mimi nilikuwa nimekimbia nchi, nilipata matumaini makubwa sana, nikasema sasa, halo.
Unasikika, endelea, endelea.
Nikasema sasa nitarudi tena nyumbani, lakini naangalia CCM ya Samia, naangalia chama kinavyopangwa, ya wizara zinavyopangwa, naangalia selection ya madc na ma-RC na wakurugenzi, naangalia attitude na culture ya viongozi, statement zao, naangalia na matendo ya vyombo ambavyo vinafanya law enforcement. Kama kuna mmoja wenu anafikiri kesho itakuwa rahisi sana, anajidanganya sana, anajidanganya sana. Kama yuko mmoja wenu anafikiri kwamba nchi inaweza ikafanikiwa kwa mudi ya rais, eh, kwa mudi ya viongozi, kwamba wanaamkaje, wanajisikiaje, itakuwa ni hatari sana. Sasa mimi niliyaona hiyo video, anyie hapa mnashangaa, mnasema polisi wameingia wamepiga risasi baa. Mimi niliuliza swali moja kwenye Twitter niliyotweet, nilisema swali ya kubwa la msingi la kujiuliza ni hii confidence wameipata wapi? Confidence ya askari, unaingia baa, unaweza ukadescribe watu kwa dressing code kwamba ni malaya, alafu ukataka kuarrest, eh? Mbona malaya wako wengi sana? Nyie wenyewe ni malaya wakubwa, eh?
Ndio.
Mnaoita watu malaya, malaya wakubwa nyie, wapumbavu, wauni, washenzi nyie. Ama ukifanyia umalaya Dodoma hoteli, Kempinski, Serena, alafu wewe umeshika na laptop na tablet na ukafika pale ukanywa na cappuccino, ukala na cookies, ukaenda chumbani ukafanya umalaya, wewe sio malaya, mm? Wewe sio malaya. Ama wewe ukiweza kupita kwenye prosesi za mifumo ya vyama ukawa mbunge, ukawa waziri, ukawa DC, ukafanya umalaya kwa siri, ukafanyia kwenye VX, kwenye kiyoyozi, wewe sio malaya, wewe uruhusiwi kushikwa, eh. Lakini msichana aliyevaa mini yuko usiku mahali ana have drinks ni malaya, na polisi anaruhusiwa kuingia na SMG apige risasi, afanye disturbance, kwamba yuko Mungu ameshuka duniani sasa, anaamua sasa kufungua jehanamu ya kupiga watu risasi, kwamba wanawake wanatafutwa kwa kuangaliwa dressing code, mini skirt, eh? Hii kitu gani Maria hii, eh? Eh?
Hata mimi sielewi.
Hii ni nini?
Hii ni kitu gani?
Uenda wazimu.
Waje Dodoma mimi nikuwaoneshe malaya. Waje Dodoma au niwaandike kesho malaya wote. Kaandika malaya watakimbia. Watawashika tukiwaandika hao malaya, tunawajua malaya sisi. Watawafanyaje? Watawapiga risasi. Unaendeshaje nchi kwa miemko ya kiwango hicho? Unaendeshaje nchi katika miemko ya kiwango hicho kwamba RC akitoa statement, eh? Haya, unatafuta malaya kwenye madanguro, malaya kwenye WhatsApp, wako online, kuna 360 group, eh? Hawa watu wa shamba hawa, hii dunia imeadvance, eh? Watu wanadeti kwa simu, watu wanadeti online, wanakubaliana Facebook, Instagram. Au unawakamataje hao, eh? Au unawakamataje hao, eh? Mbona ushamba mwingi sana, mambo ya kishamba shamba ya ajabu ajabu sana. Hatuungi mkono jambo hili hata kidogo, hatuungi dada zetu kuwa na tabia hizo hata kidogo, eh? Lakini nchi haiwezi kuongozwa hivi kwa miemko hivi, kwamba askari anaingia baa, eh? Alafu wasichana unamwambia unasikia wale wasichana wanavyoongea, wanamwambia anatoka nje anachukua submachine gun, anaweka risasi chemba, alafu anafungulia risasi, alafu anaua, alafu it's okay and normal. Hii confidence hii, kila mtu atapigwa risasi. Hii ni crazy confidence. Na hii ni kwa sababu gani? Tulipokubali siku ile tuliokubali taarifa za habari za kwamba polisi wameua watu 10 wanaosadikiwa ni majambazi, polisi wameua watu wawili wanaosadikiwa ni majambazi. Siku ile tulipokubali hizo taarifa, tukafikiri ni taarifa zinatulinda, ile kelele ambayo hatukupiga na zile damu, hata kama zilikuwa za majambazi waliotakiwa wakamatwe, wapelekwe mahakamani na jaji ya hukumu ama hakimu wa hukumu, hiyo damu tutalipa. I can guarantee hiyo damu tutalipa. Kuna watu wengi wameuawa, aidha wameteswa, wamezalilishwa kwa sababu tu ya allegations. Polisi siku hizi sisikii wanakamata watu. Mimi kila taarifa habari nikiangalia, polisi ameua, majambazi walikuwa wakirushiana risasi, na usikii shuhuda ya wananchi wakisema tulisikia wakirushiana risasi. Nani akihisiwa ni jambazi kwenye petrol station hatapigwa risasi? Nani akihisiwa ni jambazi benki hatapigwa risasi? Nani akitembea na binti yake amevaa miniskirt, binti yake hataitwa malaya? Nani akitembea na mke wake amevaa miniskirt, ha? Mke wake hataitwa malaya? Maria, mimi bungeni walishawahi kuwazuia kazini wangu getini,
Kwa nini?
sema wamevaa sketi fupi. Na hazikuwa fupi,
Ilikuwa inafika wapi? Ndio nataka niulize, zilikuwa zinafika wapi?
hazikuwa fupi, lakini akili zao waliokuwa wanatazama zilikuwa fupi, hazikuwa fupi. Na mimi nikavizia, nikasema okay, nikaenda nikapigana pale getini, wakaingia. Nikamwambia katibu wa bunge wakati huo, nikamwambia hii you will pay, hii italipa, hii imezalilisha ndugu zangu, you will pay back. Siku moja akaja, nafikiri ni waziri wa mambo ya biashara ama wapi, aidha Singapore, nchi za Asia hizo, Singapore ama Hong Kong hapo. Wakaja na delegation yao, wampiga mini, wakaingia kwenye ile Speakers Garden pale, wamekaa pale, nikaomba mwongozo wa speaker, taarifa, nikaomba taarifa au mwongozo, sikumbuki. Alikuwepo Tulia pale, wakati huo ni deputy speaker. Nikasema humu bungeni tumevamiwa, kuna watu wamekuja uchi. La, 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 la. Lakini nikawanyoshea wale wageni pale, nikasema wale wageni pale waliokaa pale juu wamekuja uchi, wako uchi, na humu bungeni haturuhusu watu kuja uchi. Lilifanya purpose. Wakaniambia huo sio utamaduni wetu na nikamwambia no, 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 no. Nikasema hapana, mlishawahi kuzuia mimi wadogo zangu hapo kwenye nani hapo, sketi zilikuwa chini ya magoti, Mkawalazimisha, mkawahumiliate, mkafanya wakajisikia vibaya. Hao hapo, huyo waziri wa nini huyo yuko uchi, nikawa namnyosha kidole, yuko uchi huyo. Yaani kama zile za wadogo zangu mliziona ni miniskirt, ilikuwa kelele sana. Wakaja wakajitahidi pale kuandikiana, wanaandika vimemo, mheshimiwa, mheshimiwa, tutakutoa nje, tutakutoa nje, lakini nilitaka message ifike, nilitaka message ifike vizuri sana na ilifika vizuri sana. Sasa mimi nachotaka kusema ni nini, Maria? Polisi wanapata wapi hii confidence?
Ndio.
Eh? Wanapata hii confidence? Amini, ukiona kwa mfano polisi wanaona hawa polisi hawa walilinda kura za wizi, walisaidia process ya uchaguzi kuibiwa, wanajua viongozi wote walioko kwenye mamlaka kuanzia waziri, mbunge, waziri mkuu, nani, wote wako pale kwa sababu hawakuwahi kushinda uchaguzi kihalali. Kwa kimsingi vyombo vya ulinzi na usalama vinafundishwa uhalifu na watawala, kwa sababu swala la uadilifu sio swala la msingi tena katika taifa letu. Hao watu wamesimamia wizi wa kura. Kuna vituo kura hazikuhesabiwa. Polisi anajua mbunge aliyoko bungeni aliyekula kiapo kwa Bible na Kuruani, huyo mbunge hakushinda. Mi juzi nilimtania mbunge mmoja nilikutana na Dar es Salaam, nikaambia nakupa milioni 10 sasa hivi, niambie ulipata kura ngapi, nitajie kura zako, afu tuende kwenye website ya tume. Ukipatia hata kwa less ya 10% nakupa milioni 10. Hawajui walipa. Una mbunge ambaye hajui alipata kura ngapi, una diwani ambaye hana matokeo yake na halmashauri haina matokeo yake. Nenda katafute matokeo ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye tume, utakuwa very much surprised. Hawa askari hawa ambao tunataka wawe waadilifu, hawa wanajua mamlaka iliyoko kwenye mamlaka iliyoko madarakani wameiweka wao kwa sababu ya kuto kusimamia uadilifu. IGP anajua hivyo, DCI anajua hivyo, system zote apara zote za usalama zinajua kwamba ule uchaguzi haukuwa uchaguzi huru, haukuwa uchaguzi na haki. Hawa polisi wanafahamu kuna mbunge alipigwa risasi bungeni. Hawa polisi hawakuwahi kuchunguza na hawataki kuchunguza. Tunataka wawe waadilifu wa kwenye eneo gani? Kwa actually anapoingia baa anapiga risasi, anafanya matendo yake ya kawaida ya kila siku. Yaani haya polisi kupiga risasi, kuua ni matendo ya kawaida ya kila siku. Polisi kuhumiliate ni matendo ya kawaida ya kila siku. Nenda jela usikie testimony, utashangaa. Kila mahali, angalia kila mahali, yani, I mean, system zimecorrupt. Hawa wanamuona Makonda pamoja na blackmailing ya kutaja watu zaidi ya 100 kwamba wanauza madawa kulevya, wanamuona amekuwa msemaji wa chama tawala Maria,
Aibu sana.
wanamuona mtu ambaye international community imemkataa, imemwalign na ukandamizaji wa haki za binadamu na kupora maisha ya watu. Wanamuona mwenyekiti amiri jeshi mkuu wa nchi amemteua kuwa msemaji wa chama tawala ambaye hawezi kwenda Marekani, hawezi kwenda Uingereza, hawezi kwenda Scandinavia. Polisi wanaona, polisi wanaona, wanaona vitu vyote hivi. Mnapotaka uadilifu wa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, lazima kwanza tutafute uadilifu wa mamlaka za kisiasa, alichokuwa anasema Fatuma. Na ndio maana polisi, I mean, they don't hawafeel, na ndio maana action yoyote inayofanya, angalia kule Mtwara wale waliua yule walimuua muuza madini yule, kusingekuwa na noise, wale watu wasingeshikwa, wale askari wangekuwa kazini mpaka leo.
Ndio.
Polisi amshiki polisi mwamini mwa, polisi amshiki polisi ambaye ni mhalifu. Polisi anamshika polisi mhalifu ambaye levigwa.
Mhalifu.
Kuna angalia, juzi wanamwona naibu waziri wa katiba na sheria anakuwa alleged kumwekea chupa kijana wa kiume mbele ya macho yake, haja kubwa, alafu bila kelele, huyu alikuwa anaendelea na maisha. Alafu baadaye hawa watu waliofanyiwa unyama wanapelekwa polisi, wanahojiwa kama watuhumiwa. Kuna sadism mbaya inajengwa mpaka unasema mbona nilifikiri struggle hizi zingeishia kwenye umri wangu ama vijana wa umri wangu ama chini yangu kidogo. Maana yake mtoto wangu anakuja kujoin tena hii struggle, eh? Mtoto wangu tena atakuja kukimbizana kama nilivyokimbizana. Mtoto wangu naye siku moja atakuja kuacha familia akimbie. Mtoto wangu atakuja kuishi maisha isolation. Hivi ninawajibika mimi? Kuna saa tunafikiri tunawajibika, lakini lazima tu raise level yetu ya commitment na sacrifice. Hali ni mbaya sana actually. Sa dada yangu my dear, kuna spirit imejengwa nchi hii ya sadism, ya ubaya ambayo unaweza ukaipata.
Yes.
Mi nilikuwa na wanataka kumexit, mi nilijua wanataka kumexit Chongolo. Hebu angalia strategy waliotumia kumexit katibu wao mkuu. Sijui Maria kama unaelewa.
Ehe, niambie.
Halo, angalia strategy wanaotumia kumexit mtu ambaye hawamtaki.
Yes, yes.
Angalia jinsi ambavyo wanakoroga issues kuelekea local government election na uchaguzi mkuu. Angalia jinsi wanavyojiorganize. Angalia watu walioteuliwa kwenye vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Angalia wale watu walioharibu uchaguzi wamekuwa rewarded kitu gani? Angalia yule IGP aliyekuwa IGP wakati wa mambo yote mabaya yanatokea, amekuwa rewarded immunity na amekuwa ambassador, amepewa heshima ya milele ya kuwa balozi. Polisi wanaona, hawa wadogo wanaona, wanajua tukitaka kupanda cheo lazima tuwe wakatili. Kwa ukatili sasa hivi ni sehemu ya CV ya nchi hii. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais Samia, hakuna binadamu yoyote wa cheo chochote wa uwezo wowote ambaye anaweza akatempa na dignity alafu akawa safe. Hayupo binadamu, hayupo huyo binadamu. Yeye hawezi na mwingine yeyote hawezi. Haya mambo yanayoendelea haya ya kwamba watu wahalifu na waharibifu wanaendelea kutukuzwa. Angalia actually, ukifanya utafiti wa kina, mawakili sasa hivi wana hali mbaya sana. Angalia ishu ya Mwabukusi, niangalia ishu ya Madeleka, nimeangalia ishu ya Mpoki juzi, ya Nshala. Ukiangalia ndani ya miezi 6, miezi 7, advocates ambao wamejaribu ku raise their voices wamekuwa kwenye trouble kubwa sana, wamekuwa kwenye mashaka ya kutishiwa kwamba ukiendelea kupiga kelele hauta survive, tutachukua leseni yako, hutafanya kazi ya kuhudumia ya uwakili, maana yake tutakata mrija wako wa survive wa kila siku. Wana intimidate wengine ambao ni young couples ama ambao hawana roho tulizonazo sisi ama wewe, wasiingie kabisa kwenye process ya kupigania ustawi wa nchi. Sasa wasiwasi wangu ni nini, Maria? Wasiwasi wangu ni kwamba na hili ni jambo muhimu sana tukalijua wote kwamba CCM ni chama tawala.
Ndio, ndio.
Wakikosea kutawala hawaharibu chama chao, wanaharibu nchi nzima. Unajua opposition wanaweza wakafanya some mistakes, alafu hizo mistakes zisiwe na athari kubwa sana kwa jamii, kwa sababu hawatawali nchi. CCM wanapokosea kutawala, maanake ni kwamba ni nchi nzima inaingia kwenye problem. Sasa naiangalia CCM inavyoendesha mambo yake, unaangalia matarajio yao katika uchaguzi unaokuja, hautakuwa uchaguzi rahisi hata kidogo. Approval rate yao ni mbaya kuliko wakati wote, hali ya uchumi ni mbaya. Katika watu 10 unaokutana nao mjini, vijana kabisa wamevaa suti, sita wanapiga pasi ndefu. Sijui kama Maria, pasi ndefu unajua ni nini?
Hapana, ni nini?
Pasi ndefu ni mtu unakunywa breakfast saa 4 asubuhi na kiporo, alafu utakutana na mke wako nyumbani usiku unapokuja nyumbani mpaka utakaporudi nyumbani. Asilimia kubwa ya watu sasa hivi wanapiga pasi ndefu. Hali ni mbaya, vyakula vimepanda bei na hakuna solutions, na chuki inazidi kuongezeka, matukio ya ukatili yanazidi kuongezeka, matukio ya uonevu yanazidi kuongezeka. Unaongelea waraka kuhusu hao watu wanataka kuhamishwa. Ni hivi Maria, kama Wamasai kuondolewa mahali walipokuwa wanaishi, kila mtu mahali alipo ni temporary, panakuwa permanent kwa sababu hakuna kitu wana interest nacho.
Ndio,
Sasa sijui kama umenielewa Maria. Yaani kila mtu mahali popote alipo leo hii ni temporary, permanent kwa sababu hawajawa na interest na hapo mahali, interest za kiuchumi ambazo zinaweza zikawapa wao more benefit.
nimekuelewa sana.
Kwa as long as ulipo, siku moja patakuwa na interest za kiuchumi ambazo zitawapa wao benefit, hapo ulipo ni temporary, watakuondoa. Sasa tunatokaje hapa? Dawa yake ni nini? Dawa yake ni nini?
Sawa sawa,
Ni wananchi kuchukia. Dawa yake ni wananchi kuchukia. Unajiuliza, hivi yule risasi ana shehe wake, ana mchungaji wake, ana anti zake, ana wadogo wake? Ili swali mimi niliulizwa na mtoto wakati tunaongea habari ya Paka Maria, wakati fulani Panya Road, watoto wadogo wanauawa. Mtoto wangu akaniambia, unaongea kutokea Canada kuhusu hawa Panya Road.
nakumbuka, nakumbuka.
Akaniambia hawa wana wazazi, hawa wana shangazi, hawa wana shehe wao ama wana. Akasema mbona wachungaji zao, ndugu zao, anti zao, kwa nini wasije pamoja waka make a big noise, wakaenda hata kwenye embassy moja wakapiga kelele kwamba watoto wao wanauawa. Kama watoto wanauawa kwa makundi, maana yake tayari una lia za kuweza kufanya maandamano. Bahati mbaya sana mobilization kama hizo kwenye level ya familia hazitokei. Mimi kuna mtu alipata tukio Moshi, nikampigia simu Madeleka nikiwa Canada, nikampigia simu katibu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, nikampigia simu na mwanasheria mwingine, nikasema kuna tukio limetokea Moshi, kituo cha polisi, kuna mtu amefia kituo cha polisi, na taarifa nilizonazo huyo mtu hajafa kawaida. Nimeongea na Madeleka, wewe katibu nenda kaongea na familia, na nimeongea na familia. Familia nikawaambia msizike, mdemand a proper postmortem. Alafu baada ya hapo mawakili nimeshawapa instruction kitu gani cha kufanya na watakuwa moyo. Baadaye familia ilikaa ukoo, kikao cha ukoo kikakaa, wakanirejeshea majibu, wakaniambia mheshimiwa, tumekaa sisi na tumeona kwamba wametuambia tukiendelea kupush hili jambo kwa njia hii, hata sisi tutafuata kuwa kwenye matokeo. Tunaogopa kwamba maisha yetu yanaweza kuwa hatarini, Wazee wa ukoo wameamua kuzika. Kwa hiyo wazee wa ukoo wakaamua kuzika, hakuna a proper postmortem. Mawakili wakawa hawapati a good contact kutoka kwa ndugu wa marehemu, then tukafail kupursue justice. Sasa kama wananchi mnaonisikiliza hapa, nyewe wenyewe mko concerned na mambo yenu, kwamba hamjali hata kwa kiwango kidogo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba attitude hiyo itaendelea kututesa. Angalia kwa mfano ishu ya Babati. Kabla ya hili jambo kufika kwa wanaharakati na wa viongozi wa vyama vya siasa, mi jambo nilisikia mimi nikalisikia, nikatoa instruction kwa viongozi wangu wa wilaya, nikasema andikeni barua mlaani, watafuteni nao vijana, na mimi naongea na mawakili kwa ajili mwape protection na mwape confidence, wasiogope. Kama ni kweli wamefanyia hicho kitendo wanachosema, kama ni kweli jambo hili lazima tulipigie kelele. Sasa swali moja nalouliza hapa, hawa kabla watoto kabla hawajalalamika kwenye cycle nyingine, walimwambia baba yao ama mjomba yao, alichukua hatua gani? Alifanya nini? Alijaribu nini? Akashindwa. Kwa hata wazazi wanakuja baadaye, baada ya kuona kuna umma na wanaharakati na wanasiasa wameingia kulipigia hili jambo chepuo. Watu wengi wanapita kwenye mateso, familia zinakaa kimya. Watu wengi wanapita kwenye mateso, mtaa, jamii inakaa kimya. Mtu anaonewa, ananyang'anywa mali, anateswa, watu wanakaa kimya. Maria, wewe ni shuhuda, tunapata meseji nyingi sana huko DM. Walimu waongezewe mishahara, walimu waongezewe mishahara, wanakaa kimya.
Ni kweli.
Hawa polisi wenyewe tunawashtumu hawa. Polisi wa huyu hawa sergeant huyu anafanya kazi miaka yote, akiretire achukui milioni 16 kwenda nao nyumbani. Actually wao wenyewe ni victim wa serikali iliyoko madarakani, na ndio maana unaweza ukaelewa kwa nini wanatembea na stress na mental illness, kwamba una askari amefanya kazi miaka 30, miaka 40, umemzungusha nchi nzima hii, umembebesha bunduki usiku na mchana, ameshinda usiku mzima, wengine wamelala, yeye anapigwa baridi, analinda watu. Huyu mtu anastaafu, anastaafu, muda wake wa kutumikia umefika, take home anaokwenda nayo nyumbani haifiki milioni 18, milioni 20. Anaenda anaulizia bei ya kiwanja mahali alikozaliwa, anaambiwa miguu 20 kwa 20 milioni 50. Yeye amepewa milioni 16 na serikali. Actually una askari wengi kwa sababu tu ya kutokuwa na guarantee ya retirement yao itakuwaje. Una askari wengi wanaomove na mental illness, mishahara ni midogo, posho ni ndogo, hawawezi kusomesha watoto wao vizuri. Hawa na wenyewe ni victim wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini bado kwa sababu ni victim, corruption wameifanya kama ni part ya maisha yao. Ndio maana Wasira anasema kwamba hakuna mtu anaweza akasema ni tajiri kwa sababu ya mshahara, na yeye ni tajiri, anatuambia na yeye kwamba hajatajirika kwa sababu ya mshahara. Ha? Madaktari hivyo hivyo, manesi, ukienda kwa madaktari na manesi wana hali mbaya. Watumishi wa umma, halmashauri, watendaji hawa, Maria, mshahara wao ufiki 500,000 kwa mwezi. Hawa wana frustration ya future, wana frustration ya current moment, lakini hawachukui hatua, hawadai, hawasubutu hata kusema kazi hii mimi sitaifanya. Anafanya kazi ambayo itamfanya kuja kuwa maskini akiretire. Kazi hiyo haachi, na hasubutu kupiga kelele juu ya kazi hiyo, hasubutu kupiga kelele juu ya ongezeko la mshahara. Sasa una society aina hii ya kwamba haijali hata maisha yao wenyewe. Una society aina hii kwamba polisi hana kiatu, anaenda amevaa uniform na raba, lakini it's okay, anaishi kwenye nyumba bedroom mbili, familia watu watano au bedroom moja.
Sebule ile imekatakatwa, imekatwakatwa vipande, utafikiri nyumba ya nini, nyumba ya njiwa. Hawalipo mishahara, hawana nyumba za kuishi, wana maisha magumu, hata vitendea kazi hawana. Hawa ni victim wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hasira yao wanakwenda kuonesha kwa umma, kamata watu wape kesi. Nilisema wakati fulani, kuna tukio moja lilitokea siku moja Tabata, huyo mtu akalisimulia mahali, it's very dangerous. Sasa nani yuko salama? Nani yuko salama miongoni mwetu? CCM wenyewe hawako salama. Actually, kama kuna watu ni victim wa circumstance ya utawala bora, watakuwa ni wao, kwa sababu wao hawakuzoea mapito ambayo sisi tuliyazoea. Hali itakuwa ni mbaya. Ukiangalia tu kipindi cha hii miaka 3, confusion ambazo zimetokea ndani yao, mabadiliko ambayo yametokea ndani yao, fujo ambazo zimeshatokea ndani yao, kuna possibility kubwa sana, kubwa mno, kwamba utawala ule ambao mlikuwa mnafikiri ni hatari, siku moja ukarudi kwenye mamlaka. Na unarudije, Mama Maria? Unarudije ukishaweka waamuzi wa maamuzi ya kisiasa ndani ya chama cha siasa wakawa ndio waamuzi wako? Wewe sio Mungu. Inaweza ikafika kesho ikatokea Mungu akasema mi namalizana na wewe. Makonda ni mwenezi, labda na wengine wengine hao ambao tunawasikia majina yao, wakina Chalamila, hao ndo wanatoa oda. Polisi anaua, anasema polisi RC anasema polisi akiua, mnapiga kelele, mbona mgonjwa akifia hospitali mnasema ni mpango wa Mungu. Imagine kwamba kuna shooting zimefanyika, watu wamekufa, regional commissioner ana come out na hiyo sentence. Huyu mtu ambaye ana kauli chafu za kudhihaki ni regional commissioner Mnyeti ambaye alitolewa taarifa chafu na mashirika ya haki ni deputy minister. Sasa pamoja na demandi kwamba katiba mpya ita transform, lakini kuna mambo hayataki kusubiri katiba mpya.
Sawa sawa, hapo tunakubaliana.
Katiba mpya inatushangaa.
Ndio.
Kuna mambo hayataki kusubiri katiba mpya. Katiba mpya inatushangaa, kama inatujua inatushangaa. Yaani kwamba ndugu yako anauawa unasubiri katiba mpya? Why are you living? Nilimwambia kijana wa Moshi kwamba kwa nini unaishi sasa kama baba yako ameuawa na unakiri ameuawa, unaogopa nini? Kwa nini usitake advantage ya kufight dignity ya baba yako? Ufe nayo, kwa sababu utakufa eventually, one day utakufa. Nikaambia kwa nini usiache narrative kwa watoto wako na watoto wako wajue kwamba hakuna mtu anaweza akaplay na dignity ya wazazi wetu, kwa sababu eventually utakufa tu. Baba yako anauawa, alafu you cannot make noise kwa sababu utakwenda kaishi jela kwa sababu ulikuwa unapigania damu ya baba yako, sababu ulikuwa unapigania damu ya baba yako. Nikaambia hii ni riski kubwa inayopaswa kuchukuliwa kwa heshima na maumivu bila kujali wanafanya nini. Sasa watu wanakufa, watu wanashinda na njaa, wafanyakazi wa serikali hawezi kusomesha watoto wao, health sector iko compromised, watu wanakufa mahospitalini, watu hawawezi kufanya diagnosis before. Ndio maana sasa hivi kuna mlipuko wa mafigo, maini, mafigo, ini, mapresha, hypertension. Ume alisema juzi juzi hapa kwamba katika wagonjwa 100 wanaokwenda hospitalini asilimia 38 wanakufa na hypertension, magonjwa ya moyo na sukari na asilimia Ume amesema vijana wadogo wanakufa na presha, wanakufa na sukari, wanakufa na figo, kwa sababu tuna system mbaya za medical, very expensive. Mtu hawezi kwenda kufanya, hawezi kuwa anafanya medical check up kujua anaendeleaje na mambo yake, cholesterol yake ikoje, yake amini ya damu ikoje, pressure yake ikoje, hawafanyi. Unasikia tu alikuwa anaangalia TV ameanguka amekufa. People are dying kwa sababu ya poor medical system za nchi yetu. Na it's okay kufa, lakini it's not okay kupiga kelele. Watoto hao wamecompromise, hao wanasema wanaenda kutafuta baa, hamjui nyie.
Hawa watoto wenu ambao wako university hao, nje si mmeenda kutafuta baa machangudoa. Hawa watoto wenu walioko university wenu, kwa sababu hata pesa mnaowapa itoshi, wanajiuza kwa kutumia mitandao na wanajiuza huku wakiongea English, wanajiuza huku wakinywa cappuccino na Americano, wanajiuza kama hao ulienda kuwatafuta huko. Mjinga mkubwa wewe. Sasa Maria, kama wananchi hawataamua kuchukia uovu na kila mmoja akaona na wajibu wa kupiga kelele juu ya jirani yake, tunatengeneza taifa lenye culture mbaya sana.
Ndio.
Yaani kwamba jirani yangu anaweza akafanyiwa kitu chochote eti kwa sababu it's not me then it's okay, kwamba Maria anaweza akadhalilishwa then kwa sababu sio mimi then it's okay. Tusipokonka hiyo spirit na tukaingia kwenye ile kanuni ya mpende jirani yako kama nafsi yako, kwamba mzee Gervas akipata tatizo nichukulie kama ni baba yangu amepata tatizo, nijali, niumie. Hata wewe ambaye huwezi kufanya kama Maria, kupiga kelele kama Maria, basi usipige kelele, kaa kimya basi, usibeze wanaopiga kelele. Hupigi kelele, lakini unabeza hata wanaopigia kelele mambo ya masuala yake. Ukiangalia kwa mfano, hata watu, nilikuwa nasoma baadhi ya comments za watu, unaposti unapeleka message, unatengeneza attention kubwa duniani ili action ichukuliwe dhidi ya polisi waliofanya ukatili wa kishenzi. Mtu anakutukana chini, anafikiri anamtetea rais wake, anatetea chama chake. Sasa polisi wameua, wameingia hapa, wamepiga risasi. Hii tumesikia, ndio maana tunapiga kelele. Pengine wale wasichana wangeweza kuchukuliwa tu, alafu akapotea, afu ndugu anatafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna kelele. Tusipojali maisha ya wenzetu na maisha yetu kwa kiwango cha dhati na cha hali ya juu kabisa, hata katiba mpya haitakuwa na maana. Haya mambo hayahitaji katiba mpya. Mama yangu kuuawa, mdogo wangu kuuawa, rafiki yangu kuuawa, rafiki yangu kunyanyaswa, kudhalilishwa, kuteswa, hayahitaji katiba mpya, yanahitaji dignity, kupursue his justice. Kimsingi katiba mpya ndio inasubiri haya, na hizi ndio sababu kwa nini tuna demand new constitution ambayo itamwajibisha kila mtu, sababu wale watu wamekwenda pale. Angalia statement ya RC baada ya ile tukio, angalia statement ya RC baada ya ile tukio, na wanaona okay, tunaweza tukafanya hivi, mbona Sabaya yuko nje? Tunasema mbona Sabaya yuko nje? Ameenda magistrate court, anafungwa high court, wakamrelease court of appeal, wame extend. Confidence ya uhalifu inazidi kukua, confidence ya ubaya inazidi kukua. Sasa wananchi na nyie polisi mnaonisikiliza hapa, nyewe wenyewe ni victim wa mfumo, maisha yenu ni mabaya sana. Huwezi kukutana na polisi barabarani ukaacha kufikiria kumsaidia. Unakutana na trafiki barabarani amepigwa jua siku kucha, unaassume kabisa huyu mtu ana hela ya chakula, kwa sababu huwezi kula chakula kwenye neighbor restaurant ambayo chakula kunauza shilingi 10,000 wakati take home yake ni shilingi 400,000 500,000 kwa mwezi. Hawezi kula, hawezi kula. Na ndio maana corruption imekuwa ni mainstream deal yao, kwa sababu hawana choice. Ukienda kwa madaktari, ukienda kwa manesi, ukienda kila mahali, wafanyakazi wa umma mnaonisikiliza, haya matatizo yote yanayolikabili taifa, nyie mmekuwa sehemu ya matatizo kwa 100%. Walimu mmeshiriki kuiba kura, mmeiba kura sana. Wafanyakazi wa halmashauri mmeiba kura, mmeiba kura mkaweka wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Leo they cannot speak anything about your life.
Kwa sababu hao wabunge nyie amini mmewaweka kwa uovu. Halmashauri wakurugenzi kuiba kura, na sasa mnapangwa tena kuiba kura, wakurugenzi mnapangwa kuiba kura. Tunaambiwa regional commissioners wameanza kuita hapo watendaji wa kata tofauti tofauti kuanza kutoa maelekezo ya local election 2024. Hamuelekei kabisa. Kama mnaweza mkiangalia mswada mliopeleka bungeni, mabadiliko ya sheria za uchaguzi actually ni mbaya kuliko status quo ikiremain, mbaya zaidi ni kupeleka tu imagination kwa public, kwa umma kwamba kuna kitu kinafanyika kuhusu uchaguzi, lakini kimsingi mnapanga uhalifu kwenye uchaguzi. Na nasema hivi, kaeni hivyo vikao vya kupanga uhalifu siku ya uchaguzi, mnaweza msifike siku ya uchaguzi. Yuko Mungu, yuko Mungu anayeshikilia pambe. Endeleeni, kaeni, pangeni, pangeni. Na sasa mnapanga, tutaiba hapa, tutaachia hapa, tutaiba hapa, tutaachia hapa. Mtashangaa sana, honestly, mtashangaa sana. Hamwezi kuwa mnaendelea kukaa vikao vya aina hiyo, lakini wizi wao huu usingewezekana kama walimu, wafanyakazi wa halmashauri na wakurugenzi wakijali maisha ya wajukuu na taifa lao kuliko vitisho wanavyopewa vya kufukuzwa kazi ama vya kuhamishwa mkoa ama vya kuhamishwa jimbo. Maria, niseme tu ni kwamba haya matatizo yote yanayolikabili taifa kwa sasa, wote tunahusika, wote tunahusika, wote. Mimi nahusika, wewe unahusika, baba yangu anahusika, mama yangu anahusika, wote tunahusika.
Kweli kweli, ndio,
Tumeacha taifa limefika hapa, tumeacha taifa limefika hapa.
ni kweli.
Wachungaji ndio wanahusika kwa asilimia 100. Mungu anisaidie, anisaidie sana, Mungu anisaidie sana nianze kuwapenda watumishi wa Mungu tena. Kuna saa siku hizi nikimwona mtu kama mtumishi wa Mungu I feel pain, kwa sababu naona hawajachukua wajibu wao kabisa wa kusaidia nchi. Wamekuwa wapambe wa serikali badala ya kuwa wapambe wa Mungu. Wamekuwa wapambe activities zao badala ya kuwa wapambe wa utu, kwamba leo wanaopigania eti maisha ya utawala bora humsikii hata huwasikii miongoni mwao. Tena kuna wakati hata wakitaka usalimie kanisani wanakuomba, tunaomba usilete, tunaomba msilete mambo ya siasa. Yaani kwamba ukiongelea habari ya utawala bora ni mambo ya siasa, ukiongelea habari ya watu kuuawa ni mambo ya siasa, ukiongelea habari ya watu kufuatwa usiku ni mambo ya siasa. Na ndio maana polisi wanaenda kutafuta malaya, kwa sababu kazi ya kanisa na kazi ya msikiti ilikuwa ni kuwaongoa watu kutoka katika tabia chafu. Sasa ukiona sasa polisi na serikali inaanza kuzuia machangudoa kwa kutumia bunduki, maanake watumishi wa Mungu mmeshindwa kazi yenu. Naomba niishie hapo, Maria.